Katika michuano ya kimataifa ni klabu ya Dar es Salaam Young African peke yake ndio ambao wamesalia katika michuano hiyo, na hatua ya nusu fainali wameingia, na leo katika game ya kwanza hapa nyumbani wakiwa wanacheza na Marumo Gallants kutokea nchini South Africa wameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli la kwanza likifungwa na Aziz Ki, lakini Bernard Morrison akionyesha uzoefu wake mkubwa kwa kufunga goli ambalo kwa namna moja ama nyingine ni uzoefu binafsi. Sasa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African Haji Sunday Manara ameweka posti katika peji yake ya Instagram. Nianze na posti ya kwanza, aliandika alhamdulillah, thanks Tanzania, thanks Yanga Africa, shukrani wachezaji wetu na benchi la ufundi, asanteni mashabiki wetu kwa sapoti na dua zenu. Mguu mmoja in ndani ya fainali, tukutane Jumamosi kwa ajili ya kupewa ubingwa wetu inshallah. Aliandika hivyo. Hiyo ni posti ya kwanza akiwa ameweka picha ya Bernard Morrison. Picha ya pili aliandika, kwa heshima ya mpira na utu tulionao wananchi na kwa mapenzi mema kwa nchi, Mheshimiwa Rais, taifa hili zuri la Tanzania, kiongozi na amiri wetu mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunakuomba wanayanga bila kushurutishwa na mtu, ila mimi bana hadi hapo sijaandika ombi lenyewe. Okay, zile 20 zetu za wale wapewe makolo wakalipie deni wanalodaiwa na wachezaji wao. Imagine leo Onyango kaniomba vocha ya 3,000. Aliandika hivyo Haji Manara. Lakini mwingine ambaye aliandika kuhusiana na game hiyo ya Dar es Salaam Young African na Marumo Gallants alikuwa ni Jemedari Saidi. Yeye aliandika deserve historical win full time 2 Yanga Malmo bila. Hongera sana Gongowazi kwa ushindi huu wa kihistoria. Timu inaweza kuwa haikucheza vizuri machoni kwa wengi, lakini kwenye mechi za mtoano what matter ni kushinda na kuvuka. Kimbinu pia kocha amesimama imara, bado ana maamuzi mengi yalikuwa sahihi, hasa mabadiliko na namna ya kuwazuia Gallants ambapo walikuwa bora sana na mpira na hasa kipindi cha kwanza. Pamoja na nafasi nyingine walizotengeneza Gallants na kutawala, lakini ukuta wa Gongowazi ukiongozwa na Ibrahim Bacca ulibaki imara. Congratulations Bin Kazumali Mtipa aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, yakiwa ni maoni kuhusiana na gemu hiyo ambayo Yanga wameweza kuibuka na ushindi. Kikubwa ni game ya marudiano. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma.